Hatimaye Chelsea leo wamedondosha alama tena dhidi ya Newcastle United. Leo Chelsea FC walicheza dhidi ya Newcastle United kwenye Premier League na Chelsea wamefungwa goli 1-0. Anthony Gordon dakika 18. Newcastle United walipata goli la mapema kupitia shambulizi la kushtukiza. Chelsea walikuwa na umiliki mkubwa wa mpira lakini walishindwa kutumia nafasi walioipata. Nafasi ya karibu kusawazisha ilikuwa mpira wa adhabu wa Reece James uliogonga mwamba dakika za mwisho kabisa. Kwa ujumla, Chelsea walionekana kukosa umakini kwenye safu ya ulinzi na ushambuliaji, jambo lililopelekea mashabiki kukasirishwa mno. Lakini ikumbukwe walicheza dhidi ya PSG lakini walipoteza goli 5-2 Saint Germain kwenye UEFA Champions League. Baada ya matokeo hayo, mashabiki wengi wameonyesha hasira na kukata tamaa. Wanasema timu ina udhaifu mkubwa wa walinzi. Pia kuna shinikizo kwa kocha na wachezaji kwa sababu klabu imetumia pesa nyingi kusajili, lakini matokeo hayaridhishi. Mashabiki wanahisi timu yao haiendani na matarajio yao. Nafasi ya Chelsea kwenye ligi sasa hivi wanashikilia nafasi ya 5 wakiwa wamecheza mechi 29 wakiwa na pointi 48, ushindi wa mechi 13, sare 9, kufungwa mechi 7. Lakini timu ambazo zipo juu ya Chelsea ni pamoja na Arsenal FC, Manchester City, Manchester United, Aston Villa. Hivyo Chelsea bado wanapigania nafasi ya kucheza Champions League msimu ujao. Chelsea wanapitia kipindi kigumu, kufungwa na PSG kumeathiri morali ya timu. Pia kupoteza dhidi ya Newcastle kumefanya mashabiki wawe na wasiwasi kuhusu msimamo wao. Ya hayo ndiyo ambayo yametokea dhidi ya Chelsea, lakini pia Arsenal leo hii wameweza kucheza. Arsenal wameshinda goli 2 dhidi ya Everton leo kwenye Premier League. Kipindi cha kwanza kilimalizika, mechi iliweza kuisha kwa 0-0. Everton walijaribu kushambulia mapema lakini hawakupata goli. Arsenal walipata mabao dakika za mwishoni kabisa. Wafungaji wa Arsenal walikuwa ni Victor Gyökeres dakika 89, Max Dowman dakika ziliongezwa dakika 90. Max Dowman mwenye miaka 16 ambaye alifunga goli dakika ya 90 zikiwa zimeongezwa zile dakika 7. Kijana Max Dowman aliweka rekodi kuwa mchezaji mdogo zaidi kufunga goli kwenye Premier League baada ya kufunga goli la pili. Kwenye takwimu za mpira takriban Arsenal walikuwa na umiliki wa mpira. Arsenal walikuwa na umiliki wa mpira takriban asilimia 65. Pia walipiga mashuti 25 dhidi ya 9 ya Everton. Mimi ni Steven Kamil na hiyo ndio ilikuwa baadhi ya mechi za leo kubwa zilizochezwa hapo, ikiwepo Chelsea kuweza kupoteza dhidi ya Newcastle United, lakini Arsenal kuweza kuibuka na ushindi wa 2-0 dhidi ya Everton. Mimi ni Steven Kamil, usiache kusubscribe, like, comment na kushare ili kwanza kupata update na makala. Nimaliza mwanangu.